Ni mwendelezo tu wa uchaguzi unaoendelea katika tawi la Simba Sports Club hapa Itigi. Na hapa ni leo uchaguzi unafanyika hapa katika ofisi ya kijiji cha Songambele ambacho wanaenda kuchagua viongozi mbalimbali katika ngazi mbalimbali za tawi la Simba Sports Club. Brother, mambo vipi?
Kwa jina naitwa Godfrey Mawanga, ni wakala wa uchaguzi wa tawi la Simba Itigi. Simba nguvu moja.
Moja ya vitu ambavyo vina trend sana ni huu uchaguzi ambao umeuandaa. Matarajio yako na mafanikio ambayo unayaona katika uchaguzi unaoendelea mpaka hivi sasa unaionaje?
Kama nilivyokuambia, Simba nguvu moja. Sisi wanachama tumejipanga kabisa kuifanya tawi hili liwe la mfano Afrika, Tanzania nzima. Kama nilivyosema Afrika, nikiwa namaanisha wanachama wa Simba ni wanachama waelewa. Ukiwaletea jambo lolote wako tayari kulibeba, liwe zuri liwe baya. Kwa hiyo Simba kama slogan yetu inavyotumika, ubaya ubwela. Kwa hiyo tumejipanga kuhakikisha mwaka huu Simba inachukua ubingwa na tawi la Simba Itigi litakuwa mojawapo ya tawi ambalo litaenda kulipokea kombe hili mwaka huu.
Unaona kabisa uchaguzi unaoendelea na unataka viongozi wa aina gani wewe kama moja ya mawakala ambao?
Kiukweli kwenye kusema nahitaji wa viongozi wa namna gani, Simba imebarikiwa kuwa na wanachama wote wenye uelewa mkubwa. Mwanachama yoyote wa Simba ukimpa uongozi, jua umempa Simba aende akakuwindie. Kwa hiyo lazima atawinda sawasawa na atakuletea mnyama ambaye anastahili kuliwa. Kwa hiyo wote wagombea ambao wamegombea kiti cha wenyekiti, ukatibu, umakamu, wasaidizi wote wako vizuri. Kwa hiyo tunachotaka ni yule tu mtu atapewa ridhaa ya kupewa nafasi ya kuongoza katika tawi letu pendwa la Simba Sport Club.
Tumefungua kituo chetu kuanzia saa 2 kamili asubuhi na tunategemea tufunge saa 10 kamili jioni, na baada ya kufunga kituo saa 10 kamili jioni tunaanza kuhesabu kura na kutangaza matokeo. Lakini mwitikio ni mzuri kama ambavyo mmeona ninyi wenyewe, watu wanaendelea kuja kupiga kura na tunategemea wengi wakitoka kanisani watakuja kupiga kura. Leo ni siku ya Jumapili, watu wameenda kanisani na wengi wamesema baada ya kutoka kwenye ibada watakuja kupiga kura zao, na bado muda uko wa kutosha kuanzia sasa mpaka saa 10, bado masaa yako kama masaa 4.
Hali ya uchaguzi sio mbaya, unaona watu jinsi wanavyoingia na kutoka. Hatuna foleni kubwa sana wala hatuna slow down ile ya moja kwa moja. Hivyo basi uchaguzi uko vizuri, watu wanaingia bila matatizo, wanapiga kura, wanamaliza, naendelea na safari zake. Mwisho wa siku tumemwambia wajumbe tukutane saa 10 kwa ajili ya kuja kuchukua matokeo.
Nishukuru tu Tume ya Uchaguzi imezingatia sana ya mambo, kwa sababu tuna ulinzi, tuna askari polisi ambao wanasimamia mambo, na nafikiri uchaguzi utakuwa wa haki, wa amani kabisa.
Tarajie nini?
Mambo mazuri, mambo mazuri.
Asante sana brother, na nikutakia majukumu mema.
Asante sana.
Maandalizi kama ilivyotokea kusema awali, maandalizi ni mazuri sana. Watu wameitika kwa wito mkubwa sana. Huu uchaguzi sisi tumeufanya kama ilivyo central government, kwa maana serikali kuu. Tumefuata protocol zote. Tuna usalama wa raia, kwa maana tuna maafande wetu wakina Chopa wamekuja kwa ajili ya kusimamia uchaguzi uende vizuri. Miongoni mwa watu ambao wanafanya kazi vizuri katika ukanda huu wa Itigi, akiwemo Chopa pia anafanya vizuri sana, na ndio maana tulivyomuita mara moja akajua ili tukio ni la Wanalunyasi na yeye ni Mwanalunyasi, akaja on time. Hilo tunamshukuru. Lakini nichukue geography nzima ya uchaguzi kama ulivyosema, tumefungua kampeni zetu za uchaguzi tarehe 20, uchukuaji wa fomu kwa maana wagombea wakarejesha mwisho tarehe 23, wiki nzima kwa ajili ya kujinadi. Hatimaye jana tarehe 1 ikawa ndio deadline ya kujinadi. Leo tunakwenda sasa kufanya uchaguzi. Wana Simba wenyewe wa tawi la Simba Itigi ndio wakwenda kufanya uchaguzi, ni nani awe mwenyekiti, wao ndio wanayeamua, ikumbukwe hivyo. Ni nani awe mwenyekiti mkuu wa tawi kwa ajili ya kuongoza tawi na kusonga mbele. Lakini pili, nani awe mwenyekiti makamu kwa ajili ya kumsaidia mwenyekiti wake. Lakini tukasema Tutataka tupate katibu mkuu. Katibu mkuu huyu tunamfananisha na kama Majaliwa, kwa maana katibu mkuu tukumbukwe ndio mtendaji mkuu wa shughuli zote. Ingekuwa serikalini tungeweza kusema ndo Majaliwa, lakini tunaye msaidizi, maanake anaweza akapata kwa maana ya dharura. Tukawa tuna msaidizi namba 1 katibu, maanake tawi letu limeshakuwa na wigo mpana, kwa hiyo kazi pia zimekuwa nyingi. Tukasema tusikumbatie madaraka, tutoe nafasi kubwa ya utendaji wa kazi, watu wafanye kazi kwa kujinafasi. Lakini tukawa tuna katibu namba 1, tuna katibu namba 2, ili kazi ifanyike kwa ufanisi mkubwa na mzuri sana.
Anamchukua jamaa mwambie aje engo hii ili aipige ili apate ile mic vizuri.
Lakini pia tukasema tawi haliwezi kuendeshwa pasipokuwa na fedha, kwa maana tukateua kitengo cha uhasibu, tukateua pale kuna wahasibu pia wanagombea pia. Kwa hiyo uchaguzi unakwenda vizuri, watu wameitikia. Kituo chetu kimefunguliwa tokea saa 2 za asubuhi, tunafunga saa 10 kamili, na matokeo yanatangazwa leo hii hii, watu wapate kujua mwenyekiti wao aliyemchagua ni nani. Leo ngoma ilali brother, yani today today, si inaeleweka? Kwa hiyo niweke kusema hivyo, na nyinyi pia tuwakaribishe waandishi wa habari kwa maana ya Itigi TV, mnafanya mambo makubwa mazuri. Tumekuwa nanyi tokea awali tulipofungua dirisha letu la kuchukua fomu mpaka dai tunapokwenda kufanya conclusion, tumekuwa nanyi, lakini ni miongoni mwa watu pia mnayefanya kazi nzuri na kulitangaza tawi letu, limekuwa na sifa kubwa kupitia vyombo vyenu vya habari. Pia tuwape congratulations kwa hilo, kwa maana ya pongezi kubwa, mnafanya kazi nzuri. Kwa hiyo ni mambo mazuri yanaendelea. Tuko hapa kwenye kituo, mnavyoona hawa ndio wapiga kura wanaingia na kupiga kura, na sisi ndio mawakala ambao tumesimamia kura za wagombea kuhakikisha uchaguzi unakwenda vizuri sawa ipasavyo.
Tunaye msimamizi wa uchaguzi atatupa mwongozo namna ambavyo inaendelea humu ndani. Dada, shikamoo.
Marahaba, sasa hizi.
Salama, habari ya kazi?
Salama, habari ya kwako?
Nzuri kabisa, pole na kazi.
Asante.
Tunaona mandhari namna ambavyo ilivyo, naona masanduku pale. Je, hii imekaaje hapa namna ya kupiga kura?
Asante. Kwa jina naitwa Rehema Kinyengere, jina langu maarufu Itigi. Niko kwenye tume ya uchaguzi wa Simba Sports Club Itigi. Hapa ni kwa ajili ya kuchukua fomu kwa watu wanaopiga kura. Wakishatoka hapa wataenda pale sehemu nyeti kwa ajili ya kura yake mwenyewe ambayo anayejisikia kumpigia mtu kura. Tukitoka hapo tunakuja kuelekeza sehemu ya kuchukua kuweka zile karatasi za upigaji kura. Kuna mwenyekiti, kuna makamu mwenyekiti, kuna katibu mkuu, kuna sanduku la katibu msaidizi namba 1, kuna katibu msaidizi namba 2, kuna mhasibu.
Hali ya utulivu ni kama ninavyoiona hapa, baadhi ya watu na wajumbe mbalimbali wanaendelea kufika. Na nini ambayo mmeandaa mazingira halisi kabisa ya upigaji kura, mazingira ya ulinzi na usalama katika upigaji wa kura?
Tunamshukuru Mungu, mazingira tuliokuwa nayo ya upigaji kura ni utulivu. Tuna ulinzi wote umekamilika kila kitu.
Asante na nikutakie majukumu mema.
Kwanza, tawi la Simba Itigi lina mchanganyiko wa wanachama ambao wanatoka kwenye kada mbalimbali. Tunao wataalamu kutoka kada mbalimbali ambao tunao kwenye tawi letu, lakini pia tunao wanachama wengine ambao ni wanataaluma za kawaida. Mchanganyiko huu umetusababisha tutengeneze kitu kizuri kwa pamoja. Tumeamua tutengeneze uchaguzi mzuri ambao utakuwa kwanza una kivutio kwa watu, kuvutio kwamba viongozi waliochaguliwa ni halali na hawana shaka yoyote, kuanzia kwenye mchakato wa zoezi la uchukuaji na urejeshaji wa fomu, kampeni zilivyofanyika, na leo hii tunahitimisha zoezi letu kwa uchaguzi ambao tunaufanya kwa sehemu mbili. Tunaufanya uchaguzi manual kawaida, kwa maana ya uchaguzi kwa watu ambao wapo Itigi wanapiga uchaguzi kawaida hapa, kupiga kura za kawaida, lakini pia kwa watu ambao wako nje ya Itigi, wanachama wa tawi la Simba ambao wako nje ya Itigi wanapiga online, na kura zinaendelea kupigwa kwa pande zote mbili.
Utaratibu wa kupiga kura online mmeuwekaje na namna ambavyo mnawahakikishia wanasimba kwamba kutakuwa na usalama katika kupiga kura online?
Kwenye group, kwanza tumeunda group la uchaguzi wa Simba online ambao linajumuisha viongozi, sisi viongozi wa muda, wapo wasimamizi wa uchaguzi, wapo wapiga kura wenyewe ambao wanapiga kura, lakini na mawakala wote tumewaweka huko. Wanaona jinsi zoezi linavyokwenda. Kwa hiyo zoezi linakwenda likiwa huru, Na utaratibu unakwenda vizuri kabisa.
Kwanza kabisa niseme kitu kimoja kwamba timu yote ya Simba kwa ujumla ina wachezaji makini, ina wachezaji mahiri, ina wachezaji ambao wana uwezo mkubwa. Unapomzungumzia mtu mkubwa, mtu mnene, mtu mrefu, unamwongelea Mr. Mukwala, yeye ni mchezaji mzuri, lakini kwa nini anapata yale magoli? Ni kwamba hawezi kucheza peke yake, ni lazima awe na uwezesho ama apate pasi kutoka kwa wachezaji wengine. Nadhani ulimuona jana Mr. Volcano Mwamba Elie Mpanzu alifanya kazi kubwa sana, sio kwamba anatoa pasi, lakini kwa ushirikiano mkubwa wa maana ya ile timu nzima, kwa maana ya ule uchezaji wa combination ya timu nzima kuanzia golini kule ambako alikuwepo kijana wetu mzalendo kabisa Salim. Kwa hiyo ni timu kwa ujumla imejengeka na kuimarika, na kumbuka pia kwamba bado tuko kwenye ujenzi wa timu yetu ya Simba. Sasa hebu fikiria sasa talenta hatujafikia, ukienda kufikia talenta itakuwaje? Kwa hiyo mambo mazuri yataendelea kuja kupitia timu yetu ya Simba. Na kwa maana ya ufungaji wa magoli, nikupe taarifa tu kwamba mpaka sasa kwenye ligi kuu yetu Steven Mukwala ana takriban magoli 8 kutokana na magoli ya jana ambayo ameweza kufunga. Kwa hiyo tuendelee kutegemea mengi mazuri, mengi makubwa ambayo yatawafurahisha wana Simba. Lakini pia haya ni maandalizi tu kuelekea mchezo wetu wa tarehe 8 dhidi ya wale ndugu zetu wa upande wa pili. Tuwaambie tu kwamba wajiandae kwa ajili ya mapokezi ya kishindo cha magoli mengi sana, tutapiga kama ngoma.
Asante. Tukiachana na mchezo wa jana, turudi katika tukio ambalo linaendelea hivi sasa na uchaguzi ambao unaendelea humu ndani. Moja ya vitu ambavyo vinawavutia sana wengi ni maandalizi ya uchaguzi. Tumesikia hapa mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa tume ametuambia uchaguzi huu umegawanyika katika partition mbili. Moja inafanyika online na nyingine inafanyika kawaida. Wewe katika mapokezi yako ya maandalizi ya uchaguzi umeuonaje?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa nitoe shukrani nyingi za dhati kwa uongozi wetu wa Simba tawi la Itigi, kwa maana ya kwamba uongozi wa mpito uliokuwepo, lakini pia kwa maana ya uongozi sasa ambao unaendelea. Uongozi huu ambao unaendelea ni uongozi makini, kwa sababu wao ndio walezi wa tawi letu la Simba Itigi. Kwa hiyo kwa kushirikiana na tume ya uchaguzi waliandaa utaratibu, na utaratibu kama ambavyo umezungumza wewe kwamba walitumia utaratibu wa kwa kuwajali wana Simba ambao wako mbali lakini ni wanachama hai wa tawi la Simba Itigi, kutumia platform. Tunaenda kisasa zaidi, hatuwezi kung'ang'ania tu mambo ya kianalojia kwamba mtu ambaye labda yuko safari au ana udhuru asiweze kushiriki kwenye uchaguzi. Kwa hiyo anashiriki mtu akiwa kule kule na kura yake na inakuwa inahesabika. Lakini kwa wale ambao tuko kwenye eneo hili kama mimi, tumeweza kufika kwenye eneo la uchaguzi. Na si hayo tu, kitu kingine ambacho nataka ukiona kwamba demokrasia imetumika muda wa uchaguzi. Uchaguzi huu sio wa kunyosha vidole. Mtu unaenda, tunamaanisha kwamba kura ni siri ya mpiga kura mwenyewe kumchagua kiongozi ambaye anamhitaji ili aweze kumtumikia na jinsi ambavyo anamwamini na jinsi ambavyo sera zake zilikuwa zinakubalika. Kwa hiyo umetolewa mwanya kwa kila mtu kuja. Uchaguzi umefunguliwa saa 2 kamili asubuhi na utahitimishwa saa 10 jioni. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hata kama sisi, kwa mfano mimi nimetoka kwenye ibada sasa hivi majira ya saa 4 saa 5 nimekuja kupiga kura. Nikishapiga kura nitaondoka hapa, nitarejea kwenye familia yangu saa 10 jioni, nitarejea hapa kuja kuweza kusikiliza matokeo ambayo yatatangazwa na tume, na tuna imani kubwa na tume yetu ya uchaguzi.
Hali halisi ya usalama umeionaje?
Kwa upande wa hali ya usalama kama ambavyo imekuwepo kwenye hali ama uchaguzi zingine, jeshi la polisi liko hapa kuhakikisha kwamba usalama wa raia na mali zao, maana yake ni usalama wa wapiga kura pamoja na kura zenyewe pamoja na sisi wapiga kura unakuwepo wa hali ya juu. Ndio maana tunasema kwamba uchaguzi huu uko kidemokrasia, lakini sio tu kidemokrasia, umekizi matakwa yote ya namna ya upigaji wa kura.
Wewe umefika hapa majira ya saa 4 kwenda saa 5. Umekuja kupiga kura au na wewe ni mmoja wa mawakala wanaosimamia au ni kiongozi ambaye nao umefika kwa ajili ya kupiga kura maeneo haya?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa nikiri wazi kwamba mimi ni mgombea ambaye nawania nafasi ya katibu msaidizi wa tawi, na kama ndivyo maana yake nimefika kwa ajili ya upigaji wa kura, na tayari nashukuru tume, nimeingia pale hakukuwa na foleni, nimeingia na kupiga kura yangu kwa muda mwafaka na muda sahihi kabisa. Kwa hiyo hakujawa na foleni wala mvurugano wa aina yoyote.
Asante sana brother, na nikutakia wakati mwema.
Asante sana, nashukuru pia kwa kazi yenu na hongereni Itigi TV kwa kazi nzuri, na imani kwamba mara baada ya uchaguzi huu sasa viongozi ambao watachaguliwa kwenye tawi letu tuwaombe tu kwamba wakipita waendelee kushirikiana na Itigi TV. Ni chombo chetu cha nyumbani, chombo cha vijana wetu ambao kwa kweli inatia moyo na hamasa kubwa kwamba tuna vijana ambao wanatumia akili zao, wanatumia maarifa yao, na sio hivyo tu. Na mimi kwa mawazo yangu naona kwamba sisi kama Wanaitigi kwa ujumla tutumie chombo hiki hata kwenye kutangaza biashara zetu, kwa sababu ni chombo ambacho ni cha vijana wazawa, lakini pia ndio chombo ambacho kinafikisha taarifa kwa wananchi wa Itigi kwa uwepesi na kwa uhakika kabisa. Kwa hiyo mimi hata kama sitakuwa kiongozi, lakini ni waahidi nitaendelea kushirikiana na Itigi TV. Nasema Itigi TV.